Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni Al Huda TV Burundi. Mimi ni Hamza Mahane. Sehemu ni ile ile, ardhi ni ile ile, nchi ni ile ile, ni Burundi hapa ndani ya uwanja mkuu wa Bujumbura, Melchior Ndadaye. Hatimaye kama unavyoona watu ni wengi katika uwanja huu wa ndege. Kusoto na kulia kwangu sintofahamu ni nyingi sana, kwa wingi wa watu, kwa wingi wa magari. Hii inaonyesha kwamba Waislamu wanazo nguvu. Hii inaonyesha ukweli na uhakika. Waislamu wanazo nguvu za kuamua jambo. Wakilitaka jambo katika ardhi ya Burundi linawezekana. Niamini maneno yangu, niamini kupitia Al Huda TV Burundi. Hapa nakuja kumleta mmoja katika watu ambao ametoka Maka huko, ametoka katika ibada kubwa hiyo ya hija katika tarehe ya leo, tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2024, na kuhabarishia kwamba anakuja kuyajibu mengi mazito na yenye faida iliyokuwa kubwa sana. Usiondoke, kuwa pamoja nami kupitia hii siku ya leo ndani ya Al Huda TV Burundi.
اللهم صلوا على محمد وعلى آله. اللهم صلوا على محمد وعلى آله. اللهم صلوا على محمد وعلى آله. اللهم صلوا على.
Na tukiwa hapa ni mmoja katika walibeba msafara huyu wa kutoka katika ardhi ya Burundi na kuwapeleka katika ibada kubwa ya hija. Uzuri wa bahati na watu ni wengi, na kama mlivyoshuhudia na kuweza kuona nguvu moja ya TV online katika nchi yetu ya Burundi. Kwanza tunahitaji kufahamu shekhe wetu kwamba msafara wako namna mlivyopeleka mahujaji ndivyo walivyorudi wote salama.
Kwanza ashukuriwe Mungu na kukanyaga ardhi hii mara ya kwanza baada ya safari ya hija. Kwanza namuomba Mungu akuzawadieni nyote wenye nia ya hija mkiwa wazima na afya na swiha, pia akusameheni dhambi zenu. Msafara wetu uliokuwa watu 75, watatu wamerudi tungali Saudia, mmoja amerudi Marekani kwa kutokea huko, na mwingine mwanadada karudi UK, na mwingine kaelekea Colombia akitokea huko. Tumerudi watu 72, lakini watatu wamebakia kwa leo Addis Ababa, akiwemo mzee wetu wa Muinga. Hali ya afya imebadilika, kabaki yeye na kijana wake na dakta wetu Dr. Sudi. Hao wamebaki nyuma Addis Ababa, kwa niaba ya kesho watakuwa wamekanyaga hapa.
Tuliweke sawa hili mzee kwamba wengine wamekuja hapa kukupokeeni. Ukitazama licha ya ukame wa kukosekana kwa mafuta, lakini magari ni mengi na Waislamu pia tumeona ni wengi, kitu ambacho kimeweka watu sintofahamu. Kwa nini hawa watu? Ni mvuto gani ambao pengine umetengeneza mpaka wingi wa watu hawa?
Burundi kama Burundi ilithamini safari hii, ikiwa ni taifa, ikiwa ni jamii ya Kiislamu. Msafara huyu serikali ya Burundi ilisimama kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Wizara ya Mambo ya Nje ya Saudia. Manake ni msafara wa kitaifa. Kwa hivyo kama ni msafara wa kitaifa, taifa Lazima bila tatizo lisimame kuwapokea wageni wa taifa hili.
Limalize hili hapa ili niwape wengine nafasi ya kuweza kusema. Hawezi kwamba Waislamu wana nguvu, Waislamu wana umoja, Waislamu wanaonesha mahaba na mapenzi yao. Lakini watu wanasema Abdi, una uwezo, unajulikana, sauti yako inaenda mbali. Lini tutapata hiyo hospitali ya Kiislamu? Kwa sababu kama hawa Waislamu wameonesha uitikio wao mkubwa licha kwa kukosekana kwa mafuta, licha kwa ugumu wote, lakini bado wanaonesha kwamba wako tayari kukusapotini, wako tayari pia kuthaminisha jambo ambalo nyinyi mnaweza mkalifanya. Lakini maswali bado katika vichwa vya Waislamu, lini tutapata hospitali ya Kiislamu? Je, Abdi John na Sheikh Jamal Swaleh pamoja na baraza lizima la maimamu wanashindwa kupaza sauti yao kwa Waislamu kwamba tumeianza hospitali ya Kiislamu ili Waislamu kwa namna leo walivyoitikia waweze pia kuitikia katika masuala hayo ya hospitali?
Safari ni safari, na haiwezi kuwa safari inayoanza leo na ikufikishe leo. Itakuwa sio safari, itakuwa ni maziara. Hospitali ni safari, na bila shaka kama fikra hiyo ikiwa ni safari, bila shaka tutafika, kwa kuwa ishara zipo. Ni changamoto tu ambalo likisapotiwa na vijana na umma, ni kidogo tu kupata hospitali hiyo. Isiwi ndoto, itakuwa ukweli insha Allah.
Mimi nimemaliza hapa. Mungu aendelee pia kutubarikia. Hii ni Al Huda TV Burundi.
Asanteni sana, asanteni.
Al Huda, mwongozo wa jamii.